Hivi dokta, unaamini kweli mahusiano yanaweza kuvunjika?
Kuvunjika, kuvunjika tu, yanavunjika,
Eh. Ehe. Yanaweza kuvunjika
yanaweza kuvunjika, yeah.
tu
Inawezekana,
pale ambapo mashaka yanatawala, hata kama upendo bado upo.
yeah. Of course, huwezi ukakaa sehemu ambayo mtu akuamini pia.
Mm.
Kila muda unajaribu kuprove imani yako. Kwa nini sasa unakuwa busy you're trying to prove?
Okay.
Si bora tu uvunje muda mwingine mambo yasiwe mengi.
Mm.
Kujaribu kuprove kuna kufanya unaishi maisha fake.
Okay.
Yeah.
Ni hatari.
Noma. Nimemsikiliza hapa Elvis Presley, maneno anayosema suspicious mind.
Eh. Eh.
We can't live in suspicious minds. You get always suspecting something.
Kabisa. Yeah.
Unategemea nini itokee?
Na tayari yani ukishaona tayari mtu anaanza kukususpect, ujue tayari na imani nayo haipo, kwa sababu huwezi kumsuspect mtu ambaye unamwamini, na imani ikishapotea hamna tena mapenzi, si ndio?
Yeah. Haipo. Of course. Of course. Hamna tena mapenzi.
Yeah, so karibu kama ndo kwanza una join na sisi kupitia 92.1 Crown FM.
Yeah.
Lakini kwa wewe ambaye labda redio yako inaleta changamoto, unaweza kutupata kupitia Radio Box, si ndio? Nenda pale Safari, nenda Google pale, andika radio www.radiobox.com, then ukiingia pale ndani utakutana na Crown FM na utaweza kutusikiliza vizuri kabisa.
Yeah. Yeah.
Na kama ambavyo nilikuambia wakati tunaenda break kwamba je, ni sawa kumfanyia mpenzi wako loyalty test? Na mambo yamekuwa mengi hapa. Dokta ni kama yeye akubaliani nalo, lakini kama anakubali.
Na ni mimi hapa. Mi siwezi kubaliana nayo.
Okay.
Mi niko opposite sana.
Kwa nini?
Sababu ni kitu ambacho kinaingilia privacy ya mtu. Loyalty test. Why are you trying to, unataka nini? Si uniulize nitakwambia.
Shida mkiulizwa hamsemi. Yaani hiyo ndo tatizo. Hata mkiulizwa hamjibu.
Haya, ukienda ukatafuta ukapata.
Mna panic, mna nini?
Ukipata jibu inakuwaje?
Tukipata jibu tunakuwa tumepata.
Alafu unamuaje?
Sasa hapo kwenye maamuzi ndio tunatofautiana. Kuna ambao wanaamua kuondoka, kuna ambao wanaamua kubaki, na kuna ambao wanaamua kuongea baada ya matokeo.
Okay.
Yeah.
Let's say, let me give you, nikupe mfano mdogo. Kwa mfano, mimi na wewe, si ndio? Wewe ukaanza kutuma watu wako waje kunifuatilia mimi, si ndio? Nele anasema yuko mlimani sasa hivi, ila mimi simuamini huyu, tabia zake, wapelelezi, si ndio?
Ndio. Wapelelezi. Aha, yeah.
Embu wewe si uko hapo mlimani? Anasema yuko sehemu fulani, nenda kaangalia. Unaenda, mtu anaenda anakufuatilia wewe, uko katika harakati zako, ndio kweli niko mlimani, lakini nakuja kupokea proof kutoka kwako kwamba kuna mtu aliniambia yuko mlimani, si ndio? Mtu gani? Ah, huwezi kujua, si watu wangu tu.
Okay.
Mi binafsi nitapata kawasiwasi like, hata kama we mtu, we mimi na wewe mahusiano hata hayana muda, nani anayejua?
And I'm like, okay.
Unaelewa?
Yeah.
Nani anayejua? Unaweza ukaleta excuse nyingine nyingine, lakini ile kupata ile feeling ya kwamba mimi nimekwambia niko sehemu fulani, alafu wewe unapeleka mtu aende kufanya assurance kama niko pale. What if sikuwa pale, ingekuwaje?
Ingekuwa tatizo.
Tatizo vipi sasa?
Kwa sababu kama ungekuwa hauko pale na umeniambia uko pale, it means tayari tunaingia kwenye mgogoro wa kuanza kuuliza kwa nini ulinidanganya na while haukuwa pale.
Na mimi nakwambia kwa nini unanifuatilia?
You are my man. Kwa nini tatizo liko wapi?
Why don't you trust me? Mimi si nishakwambia kwamba naenda sehemu fulani, kwa nini wewe huamini?
Jamani, unaambiwa kabisa abiria chunga mzigo wako.
Acha bana, wewe si abiria. Hii gari yako, hii gari yako.
Abiria chunga mzigo wako.
Abiria kwamba mnapanda wangapi kwenye hii gari?
Hata kama tuko wawili tu, lakini abiria chunga mzigo wako.
Kwamba mpo wengi.
Vitu vinaweza kubadilika katikati ya safari, you know? Yeah, so abiria chunga mzigo wako.
Hofu nyingi tatizo.
Yeah.
Na inakuwaje mpaka mtu unafikia hatua ya kufuatiliwa?
Kwa mimi nadhani ni mabadiliko ambayo yanaweza kujitokeza kwenye mahusiano. Kuna pesa ambayo mlianza nayo kwenye mahusiano, lakini siku zinavyozidi kwenda ile spidi inashuka, au kuna baadhi ya vitu mlikuwa mnavifanya au unavifanya kwa mpenzi wako, lakini siku zinavyozidi kwenda vile vitu unapunguza kuvifanya.
Ndio. Yeah.
Inawezekana kwenye kupunguza au kuacha ni kutokana labda na upokeaji wa mpenzi wako ambao wewe ulimkuta nao na nini, vikakukata wewe ukahisi kwamba labda hapendi mimi nimfanyie hivi, lakini kwa mpenzi wako akahisi kwamba ameanza kumfanyia mtu mwingine bila kufikiria kwamba labda tunaweza tukakaa chini tukazungumza kwa nini iko hivi na vile, kwa nini hafanyi tena, na yeye akakupa upande wake wa pili wa shilingi ambao wewe ungekuwa rahisi sana kuelewa kuliko kuanza kutengeneza picha yako kwenye akili ambayo inakupelekea sehemu mbaya.
Mtu mwingine. Yeah.
Kwa hiyo nadhani watu wengi ni mabadiliko ambayo yanajitokeza kwenye mahusiano ndio sababu ambayo inapelekea watu waanze sasa kuchunguzana.
Ila hiyo tabia ya kuchunguzana hiyo jamani hiyo. Bora uchunguze afu ubaki nalo. Umeshapata jibu sasa tulia, liweke kwenye shelf. Ulifungie. Ila eti umechunguza alafu unaenda kufanya proof. Hii hapa, hii hapa, hii hapa, picha hii hapa nini? Sawa, umeshanipata na jibu, mtu anakugeuzia kibao, kwa nini tunafuatiliana? Hii tabia imeanza lini? Mimi ukinifuatilia bana, mimi kusema kweli ukinifuatilia naona kama vile it's a red flag.
Okay. Okay. So mbaya.
Wewe ushawahi kufuatilia mpenzi?
Hebu nikumbuke kufuatilia. Hapana, kwa sababu mi ni mtu ambaye naogopa sana sijui nisemaje, inawezekana nikawa ni mtu ambaye napenda ukweli, lakini most of the time sitakagi ule ukweli wa kunishtukiza. Unanielewa? Kwa hiyo jambo lolote ambalo linaweza kwenda kuharibu amani yangu kwa wakati wowote, sitaki kulipa hiyo nafasi. Ni bora lije litokee kwamba hili limetokea, lakini sio jambo ambalo nimeenda kulitafuta mimi mwenyewe alafu likanipa majibu ambayo mimi siyatarajia au sitayapenda.
Okay. Wewe mwenyewe hautapendezwa nayo.
Kwa sababu mara nyingi watu tunaweza kweli kufanya huu uchunguzi au upelelezi yakinifu kabisa.
Eti uchunguzi.
Unajua ukiwa huna hisia hata kidogo, you can't fake it. At least ukiwa na hisia, kuna baadhi ya vitu unaweza ukasema una fake, lakini kama una hisia kabisa huwezi kufake.
Hisia hazidanganyi. Hauwezi.
Yaani hauwezi, na itakutesa na wewe ndio utakayekuwa unateseka, lakini mwisho wa siku wewe utaamua kufanya maamuzi ikiwa tayari muda umeenda kwa yule ambaye aliwekeza muda wake kwako.
Yeah.
So kama unahisi mambo hayaendi sawa, you just move on. Anasema dada Amne kwanza nakupenda sana, asante, lakini pili nakupongezeni wote pamoja hapo na bro, namkubali sana. Mimi nataka kujua wanawake walio wengi mbona hawana shukrani? Mnakuta mwanamke unamsaidia lakini anakuwa hakumbuki fadhila, inatokana na nini? Anaitwa Roja huyu.
Anamsaidia lakini hakumbuki fadhila. Ni mwanadamu.
Na hilo ndo anatakiwa kujua.
Ni mwanadamu. Ni mwanadamu. Unaambiwa ukishafanya, ukishatenda wema,
Nenda zako.
yeah, atakavyokurudishia ni yeye atakavyoamua. Na mapenzi hayaeleweki. Wewe unajiona, wewe unajua unampenda.
Okay.
Ila yeye je, ana uhakika anakupenda, anajua anakupenda? Maana ni rahisi mtu kukwambia anakupenda pia, ila kwa kumaanisha pia ni ngumu sana kujua kama huyu mtu anamaanisha.
Okay.
Ila vitendo,
Ndo vina maana, ndo vinaonyesha, si ndio? Okay.
kwa vitendo vyake ukiona havieleweki, you know the truth.
Yeah.
Do you know the truth?
Hey,
Jamani.
ukiona mtu vitendo vyake havieleweki, kwa nini unapoteza muda?
Si unampenda?
Kisa nakupenda ndo nikae.
Dokta, mapenzi upofu jamani. Mbona unakuwa kama uelewi haya mambo?
Sawa, ni upofu ndio, lakini basi hata nikiwa kipofu niwe ninaenda sehemu njia sahihi, mwenzangu wewe unaniongoza njia sahihi.
Lakini utaona.
Nakuwa kipofu lakini huyu mwenzangu sio hata fimbo, yani yeye hanisaidii chochote. Kwa nini nibaki?
Popa.
Amne, hatutaki kuendekeza mapenzi sehemu ambazo zinatuumiza. Trust me, itakutesa.
Okay. Anasema naitwa Hansi kutokea Tanga Mashewa. Ni sawa kumpa namba yako, namba rafiki yako, namba ya mpenzi wako, lakini kwa upande mwingine si sahihi kwa sababu inaua mahusiano na inaleta upungufu wa uaminifu kwenye mahusiano.
Ushemeji mwingi,
Anasema naitwa Hasani, natokea Zanzibar. Shida yangu mimi nampenda mpenzi wangu kiasi kwamba nakosa hadi kujicontrol hisia zangu. Nitumie njia gani ili nijinasue kwenye hilo dimbwi la mapenzi niwe huru? Maana hadi akikosa kupokea simu yangu hata mara moja nashikwa na wivu sio kawaida.
ajikaze. Muamini mpenzi wako, jikaze. Hizo ni hisia zimepitiliza, au ndio wivu huo? Ukisikia tu hiki hoi,
Kabisa.
huna imani. Muamini mpenzi wako bwana.
So umesikia pale Vanillah alivyosema, upendo umenichukua kiasi ambacho nashindwa hata tambua ya kwamba unipendi au tuko wengi. Na mambo kama upendo ushakuchukua uelewi chochote.
Yani uelewi niko peke yangu au
Unaona vyote vinawezekana tu.
wewe kuwa na imani bana, jiamini. Kama si kama ni ana mambo yake, itajulikana tu, ni swala la muda.
Okay. Sawa. Anasema habari zenu, naitwa Damtu, naomba ushauri wenu. Kuna kijana katokezea kunipenda ila hatuendani kiumri.
Ni mkubwa ni mdogo?
Hatujui. Hatujui. Umri is just a number.
It's just a number. Naona siku hizi watu wanajifariji sana na hiyo.
Age is just a number.
It's just a number. Kwa hiyo yote unaweza mpenda,
Wewe zama, potea.
awe mkubwa, awe mdogo, awe kijana, awe mzee,
As long as anakupa furaha, anakupa amani, potea.
nenda.
Zama, potea.
Wewe utampenda?
Sasa, unajua kwenye kupendana bwana dokta, kuna baadhi ambao wanaweza kupendana pamoja na yote. Na kuna watu ambao hata wafanye nini mapenzi kwao yanakuwa tofauti. Kwa hiyo, kama umri ndio ambao kitu ambacho kinakufanya wewe uhisi kwamba huwezi kumpenda huyo mtu au ni kwamba mambo hayawezekani, lakini deep down unahisia naye, it means moyo wako haukudanganyi kwamba nenda, you just go for it.
Kwamba nenda. Nenda man, kama.
Ikishindikana unarudi nyumbani tena.
Ila sikiliza moyo wako.
Yeah.
Sikiliza.
Moyo.
Haya.
Jamani. Mtatupata. Anasema dokta, naitwa Dennis, nipo Zanzibar. Hivi kwa nini wanaume tunaojali sana huwa hatupendwi?
Wanaume tunaojali sana huwa hatupendwi. Huo ni ukweli mchungu, si ndio? Ngoja nikwambie ukweli mchungu, rafiki yangu. Ni kweli asilimia kubwa ya yule anayependa anayejali, mara nyingi inakuwaga inatokea hivyo. Sababu mwanaume akipenda anakuwa chizi.
Okay.
Wanaume wengi wakipenda wanakuwa like wanaingia yote ndani yani. Sasa na cha ajabu, unayempenda awe ni mtu ambaye anathamini pendo lako kwake.
Ila ukikutana na mtu ambaye hana maana, haoni umuhimu wa hilo pendo lako kwake, atafanya vile ambavyo anavyojisikia. Atakupeleka huko, atakwambia hiki, atafanya vyovyote anavyojua. Anaweza hata akakwambia maneno ya kukuumiza tu ili mradi wewe hapo uumie, si ndio? Na sijui kwa nini inakuwaga hivyo.
Upoteze control.
I don't know why it's always like that. Umepata mtu anakupenda, lakini unajikuta unataka mtu mwingine ambaye anakuka, yani ambaye anaye haoneshi kama anakupenda wala nini, ila ni vile tu uko na force. Unahisi huyu mtu sio sahihi, hatoshi. Why is it always like that? Dada zetu.
Kwa mimi ninavyoelewa kwenye hili jambo la wanaume wanaojali sana ni watu ambao wanaumizwa na hawachukuliwi serious. The thing is, wanaume mmeumbwa kuwa viongozi, kuwa watawala, sawa? Kuna muda mapenzi yanaweza kukufanya wewe ukawa dhaifu kuliko ambavyo watu wengine wanakujua, sawa? Na ule udhaifu haukufanyi wewe kutokuwa mwanaume, ila unakushusha kwa kiasi fulani ambacho unakuwa too kind, sijui unanielewa. Na asilimia kubwa ya wanawake hawapendi wanaume wa namna hiyo. Yaani huo ni ukweli, kwa sababu sisi tushazoea kuona wanaume kwamba ni watu wenye nguvu, wanaume ni watu ambao yani yeye anaweza kufanya chochote muda wowote, atafanya kile, atafanya kile. Lakini ukikutana na mwanaume ambaye anatii kwako kila kitu, kila ukisema niko hapa nyumbani saizi, where are you, nimefika, unaelewa, sijui nini, yani wanaona unapoteza ule wanaume wako, unaelewa eh?
Yani mnapenda stress.
It's kind of, lakini sio stress.
That's the problem.
Unajua kuna wanaume ambao Nelly wanapenda serious, wanawapenda watu, wanawake zao, si ndio? Wanakuwepo available, wana nini, lakini bado wana ile nguvu ya wanaume.
Wanaume ni yani, nachokisikia hapa kutoka kwako Amne ni kwamba yani mwanaume unayemuona wewe anatakiwa awe ni yule ambaye like sio kwamba anajali sana, anajali kidogo, ila awe wanaume wenu, yani awe ni mbabe mbabe hivi.
Ana kauvuguvugu.
Like you guys don't want a chill guy, mtu ambaye anataka kukusikiliza.
Sijui unaelewa.
Alafu sijui kwa nini, like niko hapa nimekaa nimetulia na kusikiliza, you talk, I listen, I give you good advice if you want, una tatizo I solve, yani lakini at the end of the day unakaa chini unaanza kufikiria eti
Sio wote, lakini sio wote Nelly. This man is too good.
this is too good for what? Afu sasa cha ajabu unamwambia kabisa eti nahisi kama vile,
You are too good.
what is even that? You are just creating monsters.
Nitakuumiza. Yeah. Na ndo kitu ninachosema sasa, yani kwa sababu tunaamini mwanaume ili awe mwanaume lazima awe mkali, awe anakufokea, awe akisema hili ndo limekuwa na nini na nini, jambo ambalo tunasahau kwamba wao pia ni binadamu ambao wanapenda kupenda, wanapenda kuonyesha upendo.
Umeona?
Na mwanaume yeye anavyokuwa humble kwako haimaanishi kwamba yeye amepoteza wanaume wake, ila amechagua kuwa humble kwenye sehemu ambayo yeye anajiona yuko salama. The way ambavyo yeye anajifeel safe kwako ndivyo ambavyo na yeye anataka wewe ujifeel safe around him. Sasa tunapokutana nao tusifanye kuwaona kama huyu naye vipi, mwanaume huyu ni bwege, mwanaume huyu ni zoba, mwanaume huyu sijui ni nini. No. Kuna wanawake ambao wako huko nje wanamtaka huyo mwanaume na hawi mpole kama anavyokuwa kwako.
Kabisa.
So just appreciate it. Unapokutana na mtu mwema usitake kumbadilisha awe shetani.
Na kwa wanaume wote ambao wanasikiliza niwaambie tu, don't be too good.
Why?
Why?
Jamani, Neli unataka kutuharibia vijana.
Seriously. No, you know, sometimes it's like women like taking advantage.
Okay.
Sijui niiweke hivyo.
Oh.
Ukiwa mzuri, unajua mwanaume akikupenda anafanya chochote amne.
Yeah.
Anaweza akafunga safari hapa ya kilomita hata 100 na kwa ajili ya kukuletea chips yai.
Unazungumza chips yai embe.
Unaelewa?
Umepiga simu unataka embe jamani.
Lakini eti mtu anaipokea hapo anakuambia kwa nini hamna tomato?
Yani kwa hiyo umetoka huko kote kuja kuniletea hii? Uko sawa? Right.
Kumbe ni upendo umemdrive huyo mwamba kwenda.
Okay.
Lakini yule
I do really appreciate you.
mwamba angesikia njaa yako hiyo, akakwambia mpambano ufanye upate chakula.
Upate ule ajali. Yani ananiambia mimi nile kama amenipa hela na vitu vingine kama hivyo.
Ehe.
So yeah.
Sasa hicho ndio kitu mnachokitaka nyie.
No, so wote.
That is the reality.
No, sio wote.
Sababu mtu akifunga safari unamuona huyu nimemweka kwenye mkono.
Sio wote, sio wote kabisa, sio wote. Jamani, wanaume wema, endeleeni kuwa wema huko nje. Mtakutana na watu wema kama nyinyi, kiukweli.
Wakati huo akiwa ameshaumizwa sana.
Jamani, jamani huyu kaka msimuumize, mkikutana naye kama huyo msimuumize, mtumeni kwangu tu.
Wanaumizwa sana.
Nije nimpokee, tuleane mimi na yeye.
Ile ukipatana na mwanamke ambaye unaona like this one, huyu kweli upendo wake inamaanisha, mwaga ubarako mzee.
Mwaga tu upendo wako mambo yaweze kwenda, si ndio?
Mwaga, usiogope. Yeah.
So hii ni Love Cruise, Love Passion and Romance, na leo tunazungumzia kama je ni sahihi kumfanyia test ya uaminifu mpenzi wako.
Loyalty test.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.